Wazee nyie, baadhi yenu mnapenda kuiga watoto nyie. Mnapenda kuiga watoto, na ndio maana siku hizi mnachukuliwa mpaka kwenye maholi. Mtu unamkuta kizee karangia mdomo, kashikwa na watoto anapelekwa motoni dakika za mwisho mwisho tena. Na yeye yumo tu, usipowafuata watoto utafanya nini? Ukikosana na watoto huna pa kwenda po. Watoto wenyewe ndo wanonipa sukari, ndo wanonipa chumvi, mbona husemi kama ndo wanokutia motoni? Mbona husemi? Basi ni hivyo tu. Ni hatari. Sasa hivi imekuwa ndo hivyo. Si wazee wa kiume, si wazee wa kike, wanafata kula kula. Mwenyezi Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu mkaacha kumcha Mwenyezi Mungu, mkaacha kumtambua Mwenyezi Mungu. Wa man yafalu dhalika faulaika humul khasirun, na atakayefanya hivyo hao ndio wamekula hasara. Leo unamkuta kizee kavalishwa kijora na yumo yuko ukiakataa watoto mwenzangu, kwa watoto wa sasa utawasusia wote. Twendeni tu, kwa watoto wa sasa utawasusia, habaki hata mmoja. Maana watoto wenyewe ndo walivyo, ndo walivyokuwa. Anaogopa kusema mie si mama mie, sio mama mie. Kama mnanikataa nyote nkataeni, lakini hamtonipeleka motoni. Hapa nsimuone mtu na upumbavu hapa. Anakuja mtu hapa aje na mambo ya Mwenyezi Mungu, hana mambo ya Mwenyezi Mungu, maneno ya vijana atoboe safari. Utampata wapi mama kama huyo au baba kama huyo? Baba siku hizi naye anachukuliwa na vijana, unamkuta mzee kakata nywele huku na huku, anafuata vijana, anaitwa sugar daddy. Na wazee wa sasa hivi majina yamebadilishwa. Mtu mpaka mumewe sasa hivi anamwita daddy. Sijui nani baba yake, sijui ndo anamwita daddy. Mimi hata sijui mnawageuza nani na nani, nasikia tu daddy, sijui nani. Mnawajua? Watajeni tu, maana mnavotaja mtafikiri hadithi.